Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimebarikiwa tena sana. Katika ibada zimepita mahali hapa, hakika tumemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ujifundishe kuja kanisani mapema. Wataka uniambie kile umekipata wewe, yule mwenyewe hajafika atakipata kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kikija kingine wao unaongezea, yule ndo anaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tujifundishe sana kuja kanisani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni kumshukuru Mungu kwa uwepo wake mahali hapa. Hakika katika madhabahu ya Yerusalemu tunamuona Mungu. Ikiwa unafika wakati mtoto anakuhubiria neno na inakuingia, hakika ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika ni wakati mwingine sasa wa ibada ya vijana na waalika waimbaji, na sisi wengine tusimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Baba yangu, tunasema ni asante. Asante Bwana ni kwa ajili ya uwepo wako katika madhabahu ya Yerusalemu. Hakika Bwana tunakuona ukizungumza nasi Baba yangu. Tunasema ni asante Bwana kwa upendo wako. Ni majira na masaa kama haya Baba yangu. Umefika ni wakati huu wa ibada ya vijana. Tunaomba uwepo wako katika ibada hii. Acha Mungu ukapata kuzidi kukuongoza. Acha Bwana kazidi kuwa pamoja nasi Baba yangu. Yesu tunakualika mahali hapa. Tawala kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana. Tawala wale wote walio manjiani Bwana. Tawala watumishi wako Baba yangu. Tawala kila mhuduma mahali hapa. Baba yangu tunakuachia wewe. Acha Bwana ukapata kutuongoza. Tuongoze katika ibada hii Bwana. Tuongoze kwa kila kipindi mahali hapa. Maana hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Baba yangu kwa kuwa unaweza. Utukufu na sifa zote ni kwako Bwana. Maana hakika Mungu unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Takapoona mwanzo mwema na mwisho mwema Baba yangu, hakika tutazidi kusema ni asante kwako, na ni kwa jina lako Yesu Kristo ndiye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta
Usiyeshindwa Bwana. Ni wewe umebeba jawabu Bwana la maombi yetu. Ni wewe Bwana tunakuita majira na masaa kama haya Baba yangu. Tunaungana mahali hapa Bwana. Hakika Bwana tunaanza na wewe Masia wangu. Tunakuhitaji Baba yangu. Tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana. Tunakuhitaji katika ujana wetu Masia. Tunakuhitaji Bwana katika familia zetu. Bwana, tazama majira na masaa kama haya Baba yangu. Kuna yule mama anakuita ni kwa ajili ya watoto wake Bwana. Kuna yule mzee anakuita ni kwa ajili ya familia yake Baba yangu. Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe usiyeshinda Baba yangu, ni wewe unaweza Masia. Baba unaweza, Masia unaweza Bwana. Wezesha yule mama, wezesha baba yangu, wezesha Bwana, wezesha Masia. Baba, tazama na kulilia, tazama Bwana anakuhitaji, tazama Yesu anapaza sauti yake kwako Bwana, ukaonekane, onekana katika ile tatizo Baba yangu, onekana Bwana anakuita Masia, onekana kwa yule mzee Yesu, onekana kwa ile familia Baba yangu, onekana kwa vijana hao Bwana, onekana Baba yangu katika maisha yao, onekana Yesu kwa kile wanakuhitaji. Usiwaache kama yatima Bwana, usiwaache Baba yangu, usiwaache Yesu. Wameinua imani zao kwako, wanapaza sauti mbele zako, wanakuita Mungu usiyeshindwa, wanakuita Mungu wa uwezo. Baba wawezeshe, Yesu wawezeshe. Simama nao Baba yangu, simama nao Bwana, waongoze Masia, wape kibali Bwana, wape neema Yesu. Wanahitaji ushirikiano nao, wanahitaji kibali kutoka kwako, wanakuhitaji Baba yangu. Bwana, watazame, wameacha shughuli mbalimbali, wamefika mahali hapa ni kwa ajili yako, wameacha kazi zao Bwana, wamefika ni kwa ajili yako, wamekuja kutafuta uso wako, wamekuja kukuabudu Bwana. Usiwaache, usiwaache jinsi walivyo. Nyosha mkono wako Bwana, na Mungu kawawezeshe. Wezesha yule kijana Bwana, wezesha yule mama, wezesha yule mzee, wezesha yule mtoto, maana ni wewe Mungu usiyeshindwa. Bwana, tunasema ni asante, asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unaponya, asante kwa kuwa unafungua, asante kwa kuwa unabariki. Kashughulikia watu wako Bwana, washughulikie Baba yangu, shughulika juu ya kazi zao, shughulika juu ya familia zao, shughulika juu ya maisha yao. Maana ni wewe Mungu usiyeshindwa kitu. Baba, tunasema ni asante. Walio wagonjwa Bwana kawaponye, walio wadhaifu kawatie nguvu, walio na shida mbalimbali ukapata kutatua. Maana ni wewe Baba yangu. Asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa mwaminifu, asante kwa kuwa haushindwi. Asante Baba yangu, kwako Baba yangu, asante kwa kibali umetupatia asubuhi ya leo. Acha Mungu kazidi kutuonekania, na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umefika ni wakati mwingine wa kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu. Kila ibada inayofanyika katika nyumba ya baba yako, Mungu ana sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi, shangwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama na Yesu? Mwambie jirani yako karibu katika nyumba ya Bwana na jisikie huru. Karibuni sana. Wewe ni mtu muhimu sana katika Bwana. Kunao wengi wametamani sana kuiona siku ya leo, lakini hawakuweza. Tulikuwa nao Jumapili, lakini siku ya leo hawakufika katika eneo la Bwana. Wako umefanyika kuwa mtu muhimu na kiungo kitakatifu sana. Haleluya. Kila kipindi kinachopita mahali hapa, achilia moyo wako, fungua moyo wako. Haleluya. Amini ya kwamba Yesu ndiye mkombozi wa maisha yako na ndio kiongozi katika maisha yako. Mpokee huyu Yesu ili uweze kuishi vizuri. Haleluya. Mnenaji wangu tutaenda, msomaji wangu tutaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia 11 tutaanzia hapo moja. Yeremia 11 kuanzia 1. Tuamini sote kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu mweze yote. Baba, niko mbele zako Jehova. Naleta neno hili Bwana pamoja na watu hawa Baba mikononi mwako Bwana. Baba, nikiwa Baba kama mtumishi wako Jehova, nimesimama katika madhabahu yako matakatifu Jehova. Ninaomba msamaha Bwana, ninatubu dhambi zangu na makosa ya Jehova. Ukaweze kunisamehe Bwana, ukanitakase Baba na kunitumia Baba kama chombo Jehova. Baba, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu Bwana. Tunapoenda kusikia neno hili Bwana, tukasikie kutoka kwako, bali tusisikie kutoka kwa mtumishi wako Bwana. Baba, nilitumie kama chombo tu. Mimi mwanao Bwana siwezi Baba wala kutafsiri Bwana. Sina ufunuo wote Bwana. Nahitaji wewe Baba kanishikie mkono na kuniongoza Baba katika neno hili Bwana. Baba, acha kama ni neno la kuwafundisha Baba akafundishike. Kama ni neno la kuwaponya Baba wakapokea uponyaji Bwana. Kama ni neno la kuwafungua Baba wakafunguliwe Jehova. Kwa maana kunao watu wengi mahali hapa Bwana wamekusanyika Baba na wako na shida mbalimbali. Baba, nenda kuwaonekanie Jehova siku ya leo. Ukawatembelee Bwana. Baba, neno lako ni nyundo, acha likabonde bonde kila ambayo zote za ulimwengu shetani. Baba lako Baba, neno lako ni funguo. Baba, acha likafungue Baba milango yote iliyofungwa. Baba, ulisema ya kwamba tunapokusanyika Baba wawili watatu utakuwa pamoja nasi Bwana. Angalia Jehova, tumezidi hawa watu Bwana. Mungu wangu, ninaomba ukashuke kwa ukashuke na malaika wako Bwana, ukashuke katikati yetu Bwana, kupitia neno hili Jehova. Ukaonekana wewe Masia, likawa kiongozi, ukawa kiongozi Baba katika maisha yetu, katika ujana wetu, hata kwa wazazi wale wa nyumba zetu Bwana. Nenda kuonekana wewe mwenyewe, kwa maana wewe ni Mungu unayeweza, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba pamoja na kushukuru. Amen.
Amen. Kitabu ni cha Yeremia 11 kuanzia 1. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ukawa Amen.
Haleluya. Neno lililomjia Yeremia, mtumishi Yeremia. Haleluya. Akasema, sikieni neno hili na mkaseme na watu wa Yuda na wakaaji wa Yerusalemu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Yerusalemu walichaguliwa sana. Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie mtumishi alinenoa nini.
Amen. Ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya niliyoamuru baba zenu siku ile niliyowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizao ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Haleluya.
Amen.
Yeremia aliambiwa nenda ukaseme na watu wa Yuda na wakaaji wa Yerusalemu kwa maagano niliyoagana nao. Haleluya. Na kwamba watii sauti yangu, na amelaaniwa yule mtu asiyesikiliza na kutii sauti yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utatii vipi sauti ya Mungu? Na utasikia vipi sauti ya Mungu? Kwa sababu kila kitu, mwanzo wa kila kitu ni utiifu. Haleluya. Huwezi kumheshimu mtumishi wa Mungu wala mtu wala kijana mwenzako wala mtu mwingine pasipokuwa na kuna utiifu. Haleluya.
Amen.
Utaniambia unatii neno la Mungu, lakini mtumishi wa Mungu humtii.
Hiyo ni kazi bure. Huwezi mtii Mungu na mtumishi wa Mungu umtii, kwa sababu yeye alitumwa aje akunenee na aje akuhubirie. Haleluya. Na akupatie mwongozo ili ukaweze kumtii yule baba yako aliye juu mbinguni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utiifu unaanzia hapo, unaanzia nyumbani. Tunapokuwa watoto wadogo, tunaambiwa, tunasisitiziwa kuhusu utiifu.
Amen.
Haleluya. Watoto wadogo wanatii.
Amen.
Je, wazazi wetu wanatutii? Haleluya. Kwa sababu hata mzazi unatakana umtii yule mtoto mdogo.
Amen.
Anaweza kuambia jambo, baba, nimesikia neno fulani katika ile safari unayoenda usiende, sababu kuna vizuizi ama kuna jambo fulani ambalo limenenwa juu yako. Unapoenda utafanyia kitu fulani, na wewe wakosa kutii, ikaenda likakutokea. Haleluya.
Amen.
Unatii kila sauti na mamlaka inayotoka. Haleluya. Haijalishi ni kwa mtoto mdogo, haijalishi ni kwa yeye kizee, haijalishi ni kwa rika lako, haijalishi ni kwa nani. Haleluya. Usitii sauti ya mtumishi peke yake. Kila mmoja anayo sauti ya kuweza kunena jambo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anamtumia kila mmoja, anamtumia mtu yeyote, haijalishi yuko hali ya chini, haijalishi maskini wala tajiri, anaitumia.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno kutii ni neno bora sana na ni jambo jema sana.
Amen.
Ukitaka baraka zako zikufikie kwa haraka ni kutii kila sauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikiliza ni sauti inayo imenena vipi. Wengine wananenewa katika njozi. Haleluya.
Amen.
Wengine wananenewa hata wanapotembea, wananenewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Anaweza nenewa mtumishi wako aje akupatie taarifa. Unaweza nenewa wewe juu ya mtumishi. Anaweza nenewa kijana juu ya kijana mwingine.
Amen.
Anapoenda kukuambia, unapotii